Yaani kwa kweli mimi nimefurahia sana.
Na biashara unaionaje kama ninavyoona hapa mmepanga visheti, vitumbua?
Kwa kweli tunashukuru biashara inaendelea hivyo hivyo kidogo kidogo. Tunashukuru sana.
Na unazungumziaje fursa ya nyie kuuza chakula hapa nje ya uwanja kutokana na hii mechi?
Fursa ya hapa kwanza tumechangamkia vizuri na pia tunashukuru kwa sababu fursa zinatokea mara moja sana. Kama hivi unavyoona timu mbili hizi zikiwa zinacheza uwanja huu wa Mwinyi Tabora. Kwa hiyo sisi kama wajasiriamali tumeamua kuchangamkia fursa kutokana na hali zetu zilivyo, na pia tunashukuru kiukweli tunauza na watu ni wengi na bado ni asubuhi, haijafika hata mchana, naona watu waishakuwa ni wengi sana mitaa hii. Kwa hiyo ikifika jioni timu itakapoanza mechi itakapoanza timu nani mpira mida ya saa 10 nadhani kutakuwa na watu wengi zaidi ya hapa tulivyo. Kwa fursa tunashukuru Mungu kwa kweli tunaendelea kuuza, na kama hivi unavyoona tumefungua kuanzia saa 12 tuko mitaa hii na tunaendelea kufanya biashara.
Na kwa ujumla wewe unaionaje biashara ya leo?
Kiujumla biashara naona iko vizuri kwa sababu toka tumefungua watu wanasubiria chipsi, wanasubiria vyakula kama unavyoona mamalishe huku, kama unavyoona watu wa nguo wamepanga nguo, fursa ya kuuza maji, wa karanga na vitu kama